Bado wakala wa barabara nchini TANROADS inaendelea na hatua za utekelezaji wa kujenga barabara itakayounganisha mikoa ya Tanga, Manyara hadi Singida, ambapo kilomita 389 zinajengwa kwa kutumia utaratibu wa EPC plus F, ambayo ni dhana inayompa majukumu mkandarasi ya kufanya usanifu wa mradi, ununuzi wa vifaa, ununuzi wa makandarasi wengine wa mradi. Meneja wa mradi huu Mhandisi Harold Kitainda amesema mradi huu utatumia pia wataalamu wa ndani ambao tayari wamemaliza katika vyuo mbalimbali, huku lengo likiwa ni kupunguza wimbi la graduates waliomaliza wasio na ajira mtaani.
Pamoja na hayo tunaangalia long term. Tunataka tuijengee nchi yetu uwezo, tuwe na wataalamu wazalendo wa ndani ambaye hata hawa wataalamu wageni wakiondoka, eneo tunataka kutekeleza miradi kwa gharama nafuu, kwa sababu mishahara yao huwa sio mikubwa sana, alafu vile vile wanakuwa na uzalendo, sawa, wanakuwa uzalendo kwa nani? Kwa hiyo tumetoa masharti katika kila employer representative au tuseme consultant atakapokuwa analeta proposal yake, lazima a propose minimum ya graduates 8, sawa, na tupatie program namna ya kuwatumia, atawaajiri na sisi tutakuwa tunafuatilia jinsi anavyowatumia, kama kuwatumia kwake kuna waachia na wao ujuzi, utaalamu ambao utabaki nchini. Kwa hiyo haya tunafanya ni mambo ya long term, ni masharti. Kwa hiyo hii itatusaidia vile vile kupunguza wimbi la graduates wasio na ajira mitaani. Na hili tumepropose kwetu TANROADS, tutakuwa tunafanya kwa miradi mingine inayofuatia vile vile. Kwa hiyo na tulikuwa tunasisitiza vile vile institutions zingine zituige ili tupunguze wimbi la graduates ambao wanazagaa mitaani hawana ajira. Hii tumefanya kwa services pamoja na hawa wakandarasi. Hawa wakandarasi hawa tumewapatia zaidi. Tumesema at least 12 kila section. Section hii hapa kwa mfano tumeona kilomita 85 85, tunataka wawepo graduates 12 12 kwenye hayo, sawa? Kwa mradi mwingi mpaka mwisho watakuwepo wengi. Kwa hiyo watakuwa wanapatia kazi wanafanya physically, na wakati huo wahakikishe kwamba wanaendelea kuwapatia utaalamu ili hata wao wakiondoka wao watabaki wasema hii barabara ilijengwa hivi, hapa walifanya mix design ya asphalt concrete hivi, hii walifanya modifier na nini. Huo utaalamu unabaki nchini. Kwa hiyo at the same time tutakuwa tunapunguza wimbi la graduates ambayo hawana ajira.
Kwa upande wao, wananchi waliopo maeneo ambayo kuna changamoto mbalimbali za usafiri wamesema kuwa wamekuwa wakipitia adha kubwa ya usafiri na imekuwa ikikwamisha shughuli mbalimbali za kiuchumi, hivyo ujenzi unaofanyika utasaidia kupunguza adha hiyo ya usafiri.
Hii barabara kwa hali ilivyo inakuwa ni kikwazo kwa hali ya kiuchumi, kwa sababu magari yanakuwa yanapitika, lakini kwa shida. Watu wanaleta magari yao yanaharibika, kwa hiyo mara nyingi hawafiki. Lakini pia tuna hospitali sasa hivi ni kubwa. Kuna mzungu amejenga hospitali kubwa hapa inaitwa Makiungu Hospital. Ni hospitali ya kisasa, lakini bado kutokana na barabara yenyewe jinsi ilivyo, bado kuna watu wanajifungua njiani kwa sababu ya barabara jinsi ilivyo. Mtu muda bado hajafika wa kujifungua, lakini kutokana na hali ya barabara jinsi ilivyo, mbele mtakavyoenda kule mbele mtaiona jinsi ilivyo. Kwa hiyo unakuta mama mjamzito anapata shida, anajifungua njiani. Yametokea hayo.
Katika maeneo mbalimbali ambayo mradi huu wa kuunganisha mikoa unafanyika, wananchi wameonyesha mwamko mkubwa na kueleza faida ambazo watanufaika nazo kupitia mradi wa ujenzi wa barabara.
Tunashukuru maana maendeleo yatakuwa mazuri, bidhaa zitaletwa kwa usafiri bei rahisi. Pia wajawazito pia tutaenda kujifungua kwa usafiri wa haraka. Tutakuwa hatuhangaiki. Kwa hiyo tunashukuru sana Mama Samia kutuletea lami.
Tunataka maendeleo kijijini kwa sababu sisi kama wanawake tunashukuru sana kuletewa maendeleo. Wakati tunatoka hapa tukipata ujauzito, tunaambiwa tufuate huduma mpaka kwa Mtoro. Kwa Mtoro tunaona ni mbali, bora tuende Makiungu. Tukifika Makiungu ni huduma inakuwa ina wepesi fulani na nauli pia ni nafuu.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa huu mradi wa barabara kutufikia, na tunafikiri sisi vijana kama wa eneo hili tunawaombea kila laheri na kuwakaribisha ili ingalau na sisi tupate hata riziki kama ajira za vijana. Matarajio yetu kwa hii barabara itatuletea manufaa, manake usafiri ni wa shida na changamoto hata za kiuchumi, yani ni tatizo. Kwa mfano sisi ni wafugaji, wakulima, mazao yetu yanaweza yakawa yanasafiri kwa haraka.
Yaani furaha iliyopo ni kubwa sana kwa wananchi wa eneo lote la mazingira ya jimbo lote la Singida Mashariki, kwa sababu tulikuwa tunapata matatizo makubwa katika kusafirisha mizigo, na maana barabara inakuwa mbaya, hasa magari yanashindwa kupita, hasa wakati wa masika.
Na wakati ya jua kali.
Wakati wa jua kali ndio hivyo tena. Sasa kama ni barabara mbaya, haijalishi masika wala kiangazi, kwa sababu kama ni kitu kibovu ni kibovu tu. Lakini nashukuru sasa hivi kama wawekezaji watakuwa wameshakuja, na wameshakuja, sio kama watakuja, wameshakwisha kuja.
Mhandisi Harold Kitainda ameongeza kuwa hatua hii muhimu imewezeshwa kufuatiwa na jitihada zilizowekwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kurahisisha changamoto ya usafiri kwa wananchi, lakini pia kukuza uchumi wa maeneo yao.
Kwa kweli tumshukuru sana na tumpongeze Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuamua kutekeleza hii miradi mingi kuunganisha maeneo yenye mikakati mizuri ya kiuchumi ambayo yalikuwa hayachangii kabla ya hapa katika pato la taifa, na vile vile ina maana kusuppress ile growth ya uchumi wa taifa letu. Kwa kufanya hivi ina maana tutachochea kukua kwa uchumi wa taifa letu kwa kasi sana. Tukichochea ina maana hata hizi fedha nyingine tunaweza kukopa kwa ajili ya kutekeleza miradi, tutakuwa tuna uwezo wa kulipa kama uchumi wetu umekuwa, makusanyo yanaongezeka, na nini, watu wamechimba madini, wamelipa kodi zao, wamelima sijui nini, wamepeleka bidhaa zao, wameexport, wamefanya nini, matumizi tu ya barabara, matumizi tu hizo kodi tu zitakazokuwa za kukusanywa, tutakuwa na fedha za kutosha kuweza kulipia hizi gharama za ujenzi hizo hapa. Kwa hiyo ni maono mazuri sana, kwa sababu kama tungeacha hivi, ina maana it would be for centuries. Kama tungesema tu tukusanye pesa kwanza tulizonazo tusikope, nasikia, and then tujenge barabara, huenda ingechukua hata miaka 100, who knows. Sasa angalia hali ya wananchi hapa, umeangalia wale walivyofurahi kusikia tu kwamba barabara zinapita, kutokana na shida walizokuwa wanapita wanazozipata, wanategemea sasa zitaenda kuondoka, na hali ya uchumi wao itakuwa, uchumi wa binafsi unapokuwa, ina maana uchumi wa taifa unakuwa sambamba. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kuchukua uamuzi huu, ni uamuzi sahihi, mimi naunga mkono na tupongeze basi na wale wanayetekeleza maono yake, waziri wetu wa ujenzi na uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa vile vile kwa kuwa amelipokea vizuri na amelisukuma hili swala vizuri, amelisimamia kwa karibu sana kuhakikisha kwamba mikataba hii 7 inasainiwa haraka zaidi. Ni yeye amekuwa anatusukuma, sisi ni watendaji na sisi tumekuwa tunamtii yeye kuhakikisha kwamba tuna malengo ya taifa letu na maono ya taifa letu yanafikiwa kwa haraka zaidi kwa maslahi mapana ya taifa letu. Tunatakiwa tupige hatua, angalau tuongee kwa mbali na wenzetu. Wenzetu sasa hivi hata ukisema hey hawakusikii, sawa? At least tunatakiwa tukimbie sasa pale walipo, tuongee watusikie, baadaye tuongee lugha moja na wao.